Spotlight.
Kwa sababu ni more of professional.
Okay. Sasa natamani pia nijue kuna siku juzi kati hapo uliposti kupitia Instagram account yako like haukuwa sawa. What happened?
Yeah.
Nini kilikuwa kinaendelea?
Kusema kweli nilipitia kipindi kigumu sana hiyo.
Okay.
Siwezi kusema moja kwa moja lakini Mwenyezi Mungu bwana huyu. Nimepitia kipindi kigumu sana hiyo time.
Okay.
Yaani mpaka tuko hapa ni jambo la kumshukuru Mungu.
Wow, that's amazing.
Yeah, lakini it was difficult. Very very difficult, yeah.
Okay. Basi Mwenyezi Mungu kasaidia umepita, it's a great thing.
Yeah. Yeah, sasa hivi naendelea vizuri.
Sema nimepita wanasema eti biashara zako kuna mama anazifinance shangazi.
Mshangazi hamna wala mama hamna. Mimi siwezi. Mimi nawaambiaga hata rafiki zangu.
Okay.
Mimi mdada akinivuka miaka kadhaa, si nakuwa siko comfortable.
Siwezi. Okay.
Siwezi.
Kwa kabisa wewe ikitokea mtu mwenye pesa zake and everything anataka kukubadilisha maisha and everything, huwezi.
Wengi tu wameshatokea. Lakini mimi naonaga si sawa hiyo.
Okay.
Alafu mimi sipendi pia kuchukua pesa hata kama ni mdada. Kama sina feelings nayo simpendi, pia hata pesa yake sitaki.
Okay. You don't like that.
Kwa hiyo nakupenda afu chukua hii, kama sitaki siwezi kuchukua hiyo hela. Sababu atakuja atasema nilimpa pesa na nini. Unaona? Mimi naonaga na nyinyi kama ni utapeli.
Okay.
Kwa na mimi pia ambaye simpendi pia naweza nisimpende sana kumpa pesa yangu.
Okay.
And vice versa is true.
Kwa hivi ngoja kwanza, ila kuna sehemu nilisoma nikasema kama mwanaume wako eti wanasema kama mwanaume wako hakuspoil it means that hakupendi. Unaamini hiyo kauli, yani kwamba hakuna mwanaume mbaili kwa mwanamke anayempenda?
Lakini tunatofautiana riski na vipato. Mimi najitahidi sana nikiwa kwenye mahusiano na mtu, naweza nisiwe nacho, lakini nitamweka wazi. Yaani nitataka ajue kwa asilimia kadhaa financial status yangu, kwa naye ajue mipaka yake.
Okay. All right.
Kwamba nataka benzi, naambia hela benzi sina.
Nice.
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo hivyo ndo mimi ndo na kwa hiyo mimi nafanyaga hivyo, lakini kama ninacho, mtu wangu najitahidi kadri niwezavyo.
Okay.
I enjoy.
Alright. Hivi mahusiano yako yapi ambayo yalikuwa ya muda mrefu sana? Yaani yalifikisha muda gani mahusiano ya muda mrefu?
Miaka 4 ama 5.
Na ya muda mfupi?
Muda mfupi kwa miezi 2, wiki moja, siku 3. Unaona bwana?
Ngoja kwanza. Hizi siku tatu ilikuwaje?
Masaa,
Au masaa ilikuwaje? Yaani feelings zilibadilikaje ghafla ghafla?
Sijui huwa inakuwaje. Ila tu unajua kupata mpenzi jamani ni kazi. Asikuambie mtu. Kupata mpenzi kwa sisi watu ambao tuna wa kujicommit, ni issue sana.
Okay.
Si rahisi.
Okay.
Kwa hiyo kuna mtu mpaka siku 2.
Siku mbili unakuja kugundua kwamba maamuzi uliofanya hayakuwa sahihi au?
Yaani kinatokea tu kitu yani. Yaani kuna kitu tu kinatokea unaona bwana kabisa yani.
Na tukio gani ushawahi kupigwa kwenye mahusiano likakuumiza sana?
Tukio niliwahi kupigwa kwenye mahusiano. Of course ni uko na mtu alafu unakuja unagundua yuko na mtu.
Okay.
Alafu unaamini labda ulijitoa 100% na nini.
Alright.
Hiyo ni noma hiyo. Sio hiyo usiombe.
Usiombe ikukute.
Ndugu zangu, hiyo usiombe, hiyo ni mbaya.
Ni mbaya. Sema nasikia umehama Yanga ndugu yangu. What's the die hard wa fan wa Yanga kabisa.
Mimi die hard fan wa Yanga na hata ukiangalia kwenye nini yangu pale. Yanga na KMC of course, timu zangu hizi.
Okay. Okay.
Ukiangalia Yanga pale utaona na wimbo nishawahi kufanya. Nadhani pia nishawahi kuimba kwenye Mwananchi, siku ya Mwananchi miaka ya nyuma.
Yeah. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo mimi ni Yanga, siwezi kuhama.
Maana wanasema AZIZ KI alikuchukulia mwanamke wako huyu ambaye anatamba naye sasa hivi hivi. Kwamba alikuwa ni mwanamke wako akamchukua kwako, sasa hivi anatamba naye kwa umehama Yanga.
Bwana, kweli hii kweli nitahama chama langu na mimi sasa timu gani jamani? Bwana mimi siwezi kuhama bwana. Kwa sababu Yanga pia mimi nakuaga na marafiki zangu.
Alright.
Kuna wachezaji marafiki zangu. Unaona? Mtu kama Faisal alihama, Faisal alikuwa rafiki yangu. Kwa hiyo na wachezaji pale rafiki yangu tuna link nao vizuri. Sasa siwezi kuhama kwa sababu mtu hapana bwana.
Okay. Lakini ni kweli huyu mpenzi wa jamaa alikuwa ni mwanamke wako.
Yaani nipoteze furaha yangu. Inawezekana.
Okay. Ndo yeye aliniambia alikuwa na mahusiano naye miaka 4 huyu ya muda mrefu.
Inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana, lakini siwezi kuhama timu jamani. Yanga mimi nipo Yanga kama kawaida. Timu yangu ni Yanga. Umeelewa vizuri? Niachwe, niache. Ile timu itabaki pale pale.
Bado uko pale pale, timu iko pale pale. Na vipi?
Na of course kama ni yeye, mimi ni mmoja wa wachezaji ambao nawakubali sana.
Okay. All right.
Kwa mfano ukiangalia mechi kama hajafunga nakuwa sijisikii poa.
Okay. So mwanamke sio shida kabisa inayokuja karibu katikati.
Hapana, si shida.
Na vipi bado unawasilianaga na V? And do you believe in kuwasiliana na ex wako?
Hiyo haina shida kabisa.
Okay.
Kwa sababu kama mtu mliishi vizuri, mmeishi vizuri, alikuwa mtu mzuri, labda mlifika mpaka level ya familia, Mmesaidiana, mnajuana sana. Unajua mtu mmekaa miaka hiyo, unaweza kuwa mnajuana hata 85%.
Yeah.
Unajua eh? Na pengine mlishakuwa kama ndugu. Kwa hiyo kunapo ulazima au kunapo haja ya kuwasiliana, mnawasiliana kwamba bwana kuna kitu fulani, okay sawa, kuna kitu fulani, sawa, au kuna kwa mfano familia, kuna watu baadhi kwenye familia yangu labda nawasiliana nao, mimi kuna baadhi kwenye familia yangu nawasiliana nao for good, eh?
Okay. Okay. Okay.
Na ni mtu poa sana, to be honest, yani one of, yani mmoja wa watu poa sana ni.
Okay. Yeah. Sasa hivi anakuwa anakuwa afu ana bust kwenye career yake.
Kwa hiyo yani kitu kizuri, mimi nafurahi kwa sababu alikuwa nayo hiyo tangu zamani.
Okay. Alikuwa anatamani kukua.
Alikuwa anahangaika, nilikuwa namuona, unajua eh?
Okay.
Kwa hiyo na mimi akikua, kusema kweli, nadhani hata nimewahi kumwambia akikua hivyo, anaonekana movie nzuri, anaigiza vizuri, mimi najisikia vizuri kwa sababu alikuwa ni mtu mzuri sana.
You know, kwa najisikia vizuri. Okay. Hamkuwekaga wazi sana mahusiano yenu? Wachache ndio walikuwa wanajua jua.
Sasa wewe umejuaje?
Sasa si wachache katika wale wachache walikuwa wanajua.
Mi sijawahi kuweka wazi.
Okay.
Nadhani yeye inawezekana ndo mtu pekee ambaye niliwahi kupost labda kwa mbali kwamba yo, au kwa sababu tulikuwa tunaonekana mara nyingi pamoja na nini.
Yes, ulikuwa una hang out naye sana.
Lakini to be honest alikuwa mtu poa sana.
Okay.
Shida na raha ile kabisa, mnalala mjala fresh mnalala nini.
Okay.
Unaona kabisa mimi nishakutana, ashakuja mtu pengine anasema yo huyo jamaa, kuna jamaa mmoja, msanii mmoja, modo mmoja, anambia jamaa ana mbele ana nyuma ana nini. Sababu hicho kipindi kweli, unajua uelewi yani.
Uko mbele unajua.
Unajua zile.
Yeah.
Mimi nilikuwa nakaa studio Free Nation pale kwa Nay, nalala booth kule studio na mwanangu yule Mr.
Okay.
LG tunalala pale. Unajua zile? Kwa mtu anataka ana take hiyo advantage, unajua?
Kumbe wewe kwa unang'ang'ana na mtu wa hivi.
Lakini yule mtu alikomaa, unajua? Kwa hiyo na respect hiyo. Kupishana kupo, unajua zile, kukoseana kupo, feelings zinaisha sometimes, unajua maisha pia inabidi yaendelee. Kwa hiyo for me popote ambapo yupo I wish her the very best.
Well, kama ndo Mungu kaandika sasa kwamba wewe uje uwe mume wake au yule ndo mwanamke wako sasa. Will you be ready like opening up your heart again for her?
Kwa sababu umetaja Mungu hapo. Unajua Mungu atakachokipanga mzee wangu hakiwezi kupanguliwa.
Wewe wala. Yes. Okay.
Lakini pia kama kupanga pia huwezi ukalazimisha hiyo.
Yeah, of course.
Otherwise ni mtu mzuri pia.
Okay.
Namwombea mazuri na hakika na mimi ananiombea mazuri.
Yeah. Hivi mara mwisho mwasiliana ni lini?
Si muda mrefu.
Okay. So mnawasiliana mazuri kabisa.
Mazuri kabisa lakini sio kwa ubaya.
Okay.
Unajua eh? Sijakaa hapana siwezi.
Sio kwa lengo la kumuiba.
Sijakaa mimi na sijakaa kuna mtu ananipenda hapo kwenye TV.
Kakuzibia riski. Wachumba zake wise kweli wapole. Haya ni mazungumzo.
Umeelewa vizuri? Eti wa chumba zake.
Ah, okay, macrush zake wise.
Kwa hiyo na yeye kama nani yake pia naye asijisikie vibaya. Yani for very good ni mtu poa sana yule.
Okay.
Na yani hiyo nitaongea popote pale.
Okay.
Yeah.
Ah, basi unyamwezi pale.
Na namuombea sana.
Haya jamani, kama maex zenu wanawazungumziaga vizuri, mna uhakika? Mna uhakika?
Namuombea sana.
Una uhakika ex wako?
Na hata kwenye dua zangu atakapoangukia, kama ameangukia sehemu atakapoangukia, namuombea iwe zaidi ya ilivyokuwa kwangu.
Eh. Okay. Mimi najiuliza tu.
Kama ni furaha iwe furaha zaidi.
Mimi nataka tu niulize ndugu zangu.
Yeah.
Hivi Belight na ya naomba kamera. Naomba nikuulize. Ex wako akiulizwa kuhusu wewe anakuzungumzia vizuri hivi au anasema yule mbwa anamuombea afe? Akifa atupe baharini aliona samaki, samaki aje. Akishambeba yule samaki aliyo na mifupa yake iliyo na paka, yani afe paka afe tena yani.
Bwana Mi bwana awepo. Mi awepo, aendelee kufanikiwa, aendelee kushinda kwa sababu tu alikuwa mtu poa.
Aendelee kuwa na maisha marefu. Okay, that's really great. By the way, sasa natamani pia nijue sasa plans za mwaka huu zimekaje kwenye burudani. Kwa sababu watu wanakuamini, watu wanapenda muziki wako, watu wanapenda mashairi yako.
Plani za mwaka huu kusema kweli, nadhani na in 2 weeks itatoka wimbo na in 2 days pia itatoka wimbo.
Okay.
Unaona? Na videos, sijafanya videos, official videos muda mrefu sana.
Okay.
Kwa nadhani nitashoot videos za kutosha. Na na tour kadhaa, shows kadhaa.
Okay.
Nadhani mashabiki wangu wote walipo pale wataenjoy Kenya, Saudi Arabia.
Okay.
Yeah.
Unawezaje kubalance biashara na muziki? Kwa sababu biashara huku ya vitu, muziki ni biashara sawa, lakini hii biashara nyingine sasa unawezaje?
Ni ngumu sana, nilikuwa sijajua kama ni ngumu.
Yeah.
Kuna muda unakuwa sana huku, unajikuta huku siku zina miss.
Umepachia. Yeah.
Kuna muda unakuwa huku, huku pana miss.
Huku pana lose.
Kwa hiyo nadhani kule nataka niweke sana watu.
Okay, wawasubiri.
Hata biashara nyingine nafungua Dodoma mwezi tarehe 1 mwezi wa 6 naizindua mgahawa mkubwa sana wa chakula.
Wow, that's amazing.
Chuo cha mipango, mgahawa mkubwa sana.
Wow.
Tawalika.
Okay. Jamani, tukale kujigaragaza.
Tawalika.
Chucks atakuwepo hiyo.
Nitaangalia hapa mnatokaje, mnafikaje.
Kwa msiwe na wasiwasi.
Unyamwezi sana hiyo.
Ni sehemu poa sana.
Okay.
Yeah.
Hey, basi unyamwezi. Unajua huu mwezi wa tano pia ni tukiachana mwezi wa tatu kuwa ni mwezi wa wanawake. Huu mwezi wa tano ni mwezi wa mama. Na we all know mchango wa mama kwenye maisha yetu. So binafsi ukiambiwa mzungumzie mama yako unamzungumziaje?
Yeah. Oh, mama yangu mimi ni mama yangu mimi unajua kwanza ni askari. Unajua eh? Kwa anakuwaga kiaskari askari kwanza tuko wadogo. Hakuna mambo ya kudekezana dekezana nini unajua eh?
Okay.
Lakini namkubali sana, ni shabiki yangu. Ananifurahishaga nikitoa wimbo anakuja na comment pale kama shabiki.
Ah.
Kwa mfano juzi nimepost hicho hicho kipande hicho. Kaja insta comment, bana ije WhatsApp hii.
Ehe. Ah, ah.
Hivyo unajua eh? Kwa hiyo namkubali, ni mama poa sana na anani inspire sana. Ya, na nikimwangalia napenda sana kufanya vitu ambavyo napenda kumnunulia vitu mama yangu.
Okay.
Kwa hiyo nafanya kwa nguvu nikiamini kwamba kuna mama anapenda kitu fulani nifanye nipate pesa nimnunulie.
Umnunulie.
Yeah.
Okay. Tukio gani ambalo ulifanya ukiwa mdogo mama yako akakupiga vibaya sana?
Bwana, nakumbuka kuna siku moja nilienda kuangalia comedy nyumbani kwa mshikaji.
Mhm.
Unajua eh? Ilikuwa saa 2 kina Joti hicho. Hiyo alikuwa hapendi kwenda kwenye nyumba za watu kuangalia.
Za watu ovyo ovyo.
So nikaingia kuangalia, nadhani nyumbani ilikuwa ni TV kama ilikuwa na shida ama ilikuwa kuna tatizo gani sijui.
Okay.
Kwa hiyo nikaendaga kuangalia pale, nikaenda kuangalia imeisha, nimerudi nyumbani ile ilikuwa saa 1 kama sikosei. Kwa hiyo imeisha kama saa 2 2 hivi. Kwa hiyo fika saa 2 imeisha, nimerudi nyumbani, mama akaniambia nenda kaoge. Akanilia timing ile nimevua tu nguo nimeingia zangu bafuni, akaja na fagio, akafungua mlango moja kwa moja.
Aye.
Nilikuwa nishaanza kujimwagia maji na sabuni sabuni ile.
Fimbo zinaingia moja kwa moja.
Kwa hiyo alinipiga sana hiyo siku. Nakumbuka hiyo. Alafu hata sikuwa mdogo sana, kama form 1 hivi.
Okay.
Kwa hiyo sio siku nyingi sana. Unajua zile, kwa hiyo nilishangaa nikaona hii bibi mkubwa vipi?
Ananipiga. Ai. Okay.
Basi ananipiga ndo ananipiga hivi. Ndo ananivizia naoga na kuja kunipiga mama kweli.
Hapo hapo unajiona umekua. Mama akakuonesha we.
Na mimi nakumbuka sana nikajifanya ile anapiga afu nikajifanya natulia tu. Kwamba na mimi nione kwamba nimemkomoa kwamba unanipiga afu fresh. Haziingii wala nini. Kimoyo moyo na mimi nikawa nimetulia tunaambia kwamba kupiga ukimaliza fresh niambie. Nakumbuka hiyo moment.
Uliweza kujikaza mpaka mwisho?
Lakini pia nina kovu moja hapa, sijui hapa, hii hapa.
Aha. Ndio hiyo siku.
Huyu pia ni mama. Hii ni mkubwa kabisa, hii niko chuo first year.
Mama anakupiga mpaka kwa mstia.
Hii tulikuwa tunabishana. Mimi nimekaa hapa, akakaa pale, akachukua sahani ya ubwabwa. Alikuwa anakula ubwabwa, ilikuwa Christmas.
Okay.
Akanirushia. Kwa nikakinga hivi.
Ikakutoa alama.
Ikaja akanichana hapa.
Ah.
Nika mind nikatakaga nihame na nyumbani hiyo. Nilienda likizo pale nakumbuka chuo. Nimetoka chuo likizo ya sikukuu, nikatakaga niondoke moja kwa moja.
Ukaenda nyumbani.
Lakini bahati nzuri akaja akaniwahi hospitali kwamba Tangia siku hiyo akaniambia, mimi tena sitaki ugomvi na wewe.
Okay.
Ikitokea shida yote ananiambia, sitaki kabisa ugomvi na wewe.
Okay.
Anakuambia ni askari. Kwa hiyo unajua maaskari.
Kweli, kiaskari askari. Bwana, afu funny thing about this ni kwamba my mom pia ni mamangu, unajua unaangalia kipindi. Nisamee tu, acha nikutolee siri. Mamangu alikuwa ananipiga. Nakumbuka ashai kuniambiaga nitakuchapa, yani umefanyiwa send off hujaenda kwa mume wako, ukikosea nitakuchapa. And funny part, nampenda vibaya.
Bwana.
Yaani mimi na mamangu ni mashosti mwe mwe. Amenipiga, amenifinya, amenifanya yote, lakini still ninampenda vibaya mno. And I'm sure unampenda mamako sana pamoja na yote haya.
Ndo mama. Kama nilivyokuambia, yani mama yangu yani ndo kila kitu. Unajua eh?
Yeah.
Mama yangu ndo kila kitu na nashare naye nikiwa na kitu na maumivu na nini nashare naye.
Okay.
Hata yeye mambo ya mtandaoni umeniuliza hapa, ananiulizaga, mbona kama nimeona hivi na hivi vipi?
Okay.
Naambia usiwaze bana mama, kuwa na amani.
Hii ni fresh. Kwa mnapatana.
Mama Yanga kama mimi, kwa fresh.
Okay. Ah, basi unyamwezi. Anyways, Wakenya wenzako, especially wadada, maana Wakenya wenzako sasa hivi Wakenya si ndugu zako.
Ndugu zangu kabisa.
Familia.
Yeah.
Wanasema ya kwamba wadada wa Kenya especially, aliongea, alikuwa ni Femi, I think. Alikuwa ni Femi One au alikuwa, yes, alikuwa Femi One.
Kitu kama hicho.
Alisema kwamba wanaume wa Tanzania they're very romantic, they are good when it comes to love.
Yeah.
Hivi unakubaliana na hiyo point ya asilimia ngapi? Kwa sababu una experience pia ya Kenya na wakaka.
100% kwa sababu ninao washikaji zangu wa Kenya, naonaga wanavyokaa na wapenzi wao.
Okay.
Lakini pia sio tu wanaume peke yao, mpaka wanawake wa Kenya wenyewe wako very harsh.
Okay.
Niliwahi kutaka kujaribu kipindi fulani.
Kudate na Mkenya.
Tulikaa kama siku hii kabisa, sikudanganyi, ilikuwa kama siku 3 hivi. Nikashindwa.
Ikakushinda. Aya.
Nikashindwa, unaona?
Hawajazoea usofti wa bongo bongo.
Lakini pia wapo watu poa, lakini wapo sijui wanakuwaga na matatizo gani. Kuna mwingine alishasababishia matatizo, tulikuwa tuna shoot wimbo wa jamaa mmoja anaitwa Simple Boy.
Yeah, namjua Steve.
Yule jamaa Steve Simple Boy. Kuna wimbo wake fulani alinishirikisha, tulikuwa tuna shoot.
Nikalala mimi bahati mbaya pale kwenye apartment hapo, nimechoka. Watu wote timu location unajua. Mmoja akanirekodi. Akaja chumbani kwangu akanirekodi, akawa anatumia watu. Yaani si unajua nimelala hivi. Kaja anakula selfie pale. Unajua?
Yaani kama vile yuko na wewe.
Ikaniletea shida pale pale Kenya, lakini pia ikaniletea shida kwenye mahusiano yangu ya time hiyo.
Okay. Yeah. Kwa sababu inaonekana ni mbaya hiyo.
Hiyo nadhani ni moja ya vitu ambavyo ilianza kuzalisha migogoro.
Okay. Oh, that was bad. Sasa uliweza kuclear kwa namna yoyote ile?
Kwa hiyo mimi matatizo yangu nakuwaga kuclear sio rahisi. Unajua zile?
Okay. Itatokea kisanga kigumu.
Alafu mimi nina macho fulani madogo kama yamedumbukia ndani. Kwa hiyo mtu anakuona huyu ananidanganya huyu.
Kunaonekana muone.
Unajua zile?
Okay.
Huyu ananipiga kamba huyu.
Okay.
Spotlight.